Cha Nakuru Town East
Unasoma jina gani?
niwe mjumbe wenu. Mimi nimekuwa kwa wakati wa UDA. Mimi ndio nilikuwa nafanya coordination yote ya UDA Nakuru County, na mimi ndio mtu wa kwanza kuleta UDA Nakuru County, lakini nilikuja na ukweli, nikajua siasa sio kanisa. Mimi ndio nilideliver the whole country registration kubwa sana ya UDA. Lakini wakati wa kugawa nafasi nikakatwa miguu, nikawachwa kwa vumbi. Sikuwa na reason ya kwamba mimi nilikuwa mtu ambaye kiti cha waziri, sababu I invested in that party. Mimi nilikuwa na plot prime plot hapa Nakuru zikaenda zote tatu. Pressure ilipanda ikakataa kushuka. Daktari akaniambia nunua mashini weka kwa nyumba, upimage, ukiona imeenda sana wewe upige simu. Nilinunua nikaweka kwa nyumba, lakini hakuna kitu kibaya dunia hii udharauliwe na wewe ujidharau. Wakati nilijua nimedharauliwa, nikaanza kujipenda. Mahali niliamkia nikasema nilikuwa na maono ya kuleta utofauti wa kisiasa Nakuru County. Na sababu Mungu ndio hupeana nafasi. Nikamwambia Mungu, nipe nafasi hii niongoze watu wa Nakuru Town East, sababu naishi hapa. Na nikaamua kutoka last year pale mwisho mwisho nikaamua ya kwamba nitang'ang'ania kiti hiki. Kwa sababu gani? Niliona vile leadership inaendelea, vile watu hapa wanafinyika. Na nikasema sababu mimi sio mwizi, mimi ni mfanyabiashara kama nyinyi, kwa nini nisiingie pale kama na manage ka biashara kangu kadogo, nikipatiwa ingine zinaweza manage. Na nikaamua I want to bring a difference in politics and leadership ya kisiasa. Nimezunguka hii town, a city iko na madarasa ya shule ya matope, and it is a city. It is a very, ni shame kubwa sana mtoto apate vumbi kwa barabara na apate vumbi kwa darasa. So you tell me, where are we? Where are we? 2024-2025 budget, Nakuru Town East constituency imepewa 188 million. Hiyo pesa ni pesa tu, imekosa tu milioni 2 ya kutengeneza hiyo madarasa. Wakati niliona yale maneno nikasema nitalete utofauti. Na tofauti ya kwanza kwa mambo ya education, nikipewa nafasi, kitu cha kwanza, shule kama hii ya Naka na kule Kivubini, mashule ni matope, mashule ya matope, darasa ya matope. Hizo darasa ni kubomoa na kujenga za ghorofa. Pesa ziko, pesa ziko. Kiratina hapa market, pesa imewekwa 40 million for 2 years ago, imewekwa Nairobi. Shule ijengwe hapa, haijai kujenga, haijai jengwa. The question why? Na nimeambia watu ya Kiratina, the first 3 weeks mimi nitaweka contractor hapo. After 2027 nitaweka contractor ajenge shule ya ghorofa pale, sababu hiyo pesa ni ya nani? Milioni 40 imewekwa pale. Test yangu ya kwanza itakuwa ni Kiratina na mashule yote ya matope ibomolewe, iwekwe ingine. Swali ni nani atafanya hiyo kazi? Sheria inasema namna gani? Sheria inasema women and youth and people with disabilities wapewe nafasi ya miradi ya constituency. Sasa saa hii mimi niko sini mfanya biashara. Umeshaiona mtoto wako ama ndugu yako amepewa darasa ajenge? Na sheria is very clear. Mimi nimesema nikipewa hiyo nafasi, munipe hiyo nafasi, mimi nitapea wamama wajenge hiyo madarasa. Nitapea vijana wetu, hajai contractor yako na miaka 20, wacha naye ajenge hiyo darasa moja, apate hiyo 100,000 na kulewa na contractors. Hata yeye apate aomoke, aenda akatafute biashara nyingine ya kufanya. Yes. Sababu employment iko, lakini inaenda kwa wachache.
Kwa nini wamama wapewe nafasi? Eh? Kwa nini wamama wapewe nafasi ya kwanza na vijana wapewe nafasi ya kwanza? Sababu mimi hawa nitawaweka mbele. Na wazee tafadhali mtaniwie radhi. Na sina shida na wazee kama mimi. Kwa nini mama apewe nafasi ya kwanza? Kwa nini mama? Kenya hii yetu. Sawa sawa? Mama, wacha nipeane kwa mfano. Nipeane Wakaruse na huyu mzee hapa. Mmepewa darasa mjenge ni 100,000 upate faida 100,000 na huyu apate 100,000. Mimi nataka niulize nyinyi. Huyu ndugu yangu atapeleka pesa ngapi nyumbani? Wote wamepata faida 100,000, Wakaruse wamepata 100,000, huyo hebu nikumbushe jina. Mogo umepewa 100,000. Hawa wawili pesa yao itafika namna gani nyumbani?
Fikisha 100, huyu atafikisha 50.
Ati?
Huyu atafikisha 100, huyu atafikisha 50.
Kwa nini?
Akona kashungwa.
Hapana, anataka kuweka zingine kwa mfuko, ingine hiyo 50 ndio itasaidia familia, hiyo ingine ni yake ya mfuko.
Sasa wacha nikwambie, mimi ni mwanaume. Na hakuna haja ya kudanganyana, si ni kweli? Huyu akipewa 100 anajua mahali kwanza atapita. Atakuta nani huko?
Njeri na Wambui.
Atakuta Jerry na Anyango. Pewa moja, pewa mbili, pewa tatu. Mama hiyo 100 yake anakumbuka mtoto. Mtoto school fees haikuwa imekamilika. Viatu hakuwa hana viatu. Hata mimi mwenyewe hata nywele sijaenda, enda saluni. Nyumba hatujalipa. Mzee kitabu afikirie na amezungukwa na Unyango na Anyango na Jerry na mtu ya coast hapo. Kuna kitu kingine atafikiria? 50 imeenda. Si ni kweli? Alafu anapigiwa kasimu kutoka Mombasa. Akimaliza ya Mombasa, Kisumu. 20,000 ndio inafika nini? Kwa hivyo mimi miradi yangu wa mama na vijana nitawapea nafasi. Na nilisema mkikuta mzee akijenga darasa moja ama mbili afukuzwe. Sio mimi nitakuwa nimempea, hapana. Hiyo madarasa itajengwa na wamama, itajengwa na vijana. Na nilisema mkiwa na vijana waende wafanye registration ya makampuni. Sababu nitawapea kazi. Hiyo madarasa mimi sitaenda kujenga. Ile ambayo pengine inahitaji capital kubwa kama ni ya ghorofa, hiyo tutapea wale sasa wale wazee 50, watu ya miaka 40 kwenda juu. Hao wengine wetu, hao wengine tunawapea hiyo miradi mingine yao. So 85% inaenda na hawa. Tumecreate employment. Mama akipewa darasa mbili ajenge. By the way, nyinyi mmeshaipewa? Sasa hiyo madarasa mimi nasikiaga darasa moja ni around 1.2 kujenga. Yeah, kuna wakati ilikuwa 800,000, nakuja sijui hiyo ni kusikia 1.2. Ukijenga vizuri unaweza bakisha sasa shilingi 200,000. Unaweza bakisha even 200,000. Umekubali, umejalia na si ni ukweli? Hata mimi nimeshaikuwa contractor. Kwa hivyo ninajua. Kwa hivyo wewe ukipewa hiyo, upewe tu mara mbili upate 400,000 yako. Stoko imeongezeka? Si imeongezeka? Utaomba mtu school fees. Wewe na poverty tumekuondoa. Kijana naye tunamchukua anajenga ingine mbili. Anapata shilingi yake 200,000. Anaanza anatafuta kastoko kingine kadogo, aanza kuendelea. Si employment tumecreate. Kwa hivyo mambo ya education, mnisikize hapa. Nitaweka infrastructure ya kufanya hata walimu ambao wamesoma kabisa wakuje city yetu. Walimu wale wanafundisha hapa, niwaulize. Wale walimu wanafundisha hapa kwetu city, na wale wanafundisha Mang'u, wanaweza toshana? Huyo mtu ako na degree mbili, mwingine ako na masters. Hawezi kuja kufundisha shule ya matope hapa. Hawezi. Na nikishaondoa hiyo, mimi mwenyewe I will negotiate niseme niletewe walimu ambao wako daraja za juu ili masomo yetu hapa iende nini? Iende juu. And it is possible. Wewe ukienda Kiharu utashangaa na shule za Kiharu. Shule mpaka ziko na tiles. Ziko na tiles. Ziko na madirisha. Ziko na milango. Zetu hazina, zingine hazina hata milango. Zingine hazina madirisha. Kwa nini?
So nitakuwa na kazi kubwa, lakini ni rahisi mkinisaidia mimi na tusaidiane na nyinyi, mnishike mkono na mimi niwashike mkono, tulete utofauti katika tauni hii yetu. It is possible. Mimi niliambia watu sikuja kujaribu kupata hii kiti. I am getting this seat, lakini nahitaji usaidizi wenu. Siwezi tembea peke yangu. Munisaidie mkiwa na biashara hapa. Wale watu mnakutana na hawa on daily basis, waambie tunaleta mabadiliko. We must bring a change, na tunaleta kitu inaitwa accountability ya pesa zetu vile zinatumika. Nilisema nitatumia kitu inaitwa public participation. Hiyo ndio itaniambia vile wodi zote zinataka. Sitakaa kwa ofisi nifikirie mahali fulani kunataka, hapana. Nataka wenyeji wa pale waandike, waende public participation, waandike vizuri, tunataka kufanyiwa, priority yetu ni hii, ya pili ni hii, tunafanya. Na kila notes, kwa hiyo katika ofisi yangu kwa notice board tunaweka ward yote, biashara ward, contractor ni fulani, anajenga darasa fulani, mwingine anaisha madarasa hivyo yote, na ile kitu inafanywa. Mkiona kitu haifanywi, mnapiga picha, mnanitumia. Mheshimiwa, ulipeana kazi haifa. Accountability. Sasa hii tuko na accountability. Do we have accountability? Mimi sijaona wamama na vijana wakifanya kazi. Tukija wadi ingine tunaandika the same. Na tukasema kwa hiyo mambo ya education, wakati mama na baba wamekosana, nani anaumiaga? Ni watoto. Tuko na Gen Z wako na watoto tudogo. Pengine mzee amepata kibarua, mama hakupata, wanaanza vita asubuhi. Katoto kanavalishwa nguo. Kanaambiwa piga barabara, hakuna chai, hakuna nini. Katoto ndio yuko na bag, na unajua siku hizi wanabeba bagi kubwa mpaka kualiko. Anabeba bagi kwa shule. Hakana chochote akuja. Hakajui kumeenda aje, kamekuwa confused. Mimi nilisema hiyo standard 1, sababu hii CD ni account, si ni kweli? Standard 1 zetu tutawakuwa tukiwapea uji, kikombe ya uji kila asubuhi, ili hawa watu wakipigana, hawa Gen Z wakipigana, mtoto akienda shule anapata kikombe ya uji, akiingia darasa ako sawa sawa sawa. Na sababu hiyo sio pesa yangu, si pesa iko. Kwani huko wale wanakunywa mpaka chai, wanakuwa pesa inatoka wapi? Pesa iko. Tukuje mambo ya fees. Huko fees inateremshwa. Kwetu hapa fees haiteremshi. Kwa nini? Ndio unaona kila saa mbunge anafuatwa na watu. Mtoto school fees, pande hii bursary, pande hii school fees, pande hii bursary. Si fees iteremshwe chini, mzazi aweze kulipa. Mimi hautakuja kunisumbua sababu nitakuteremshia school fees na bursary nitaufanya, bursary itabaki nitaifanya kwa wazi. Na nilisema hapa kwetu town hii hakuna mtoto atafukuzwa shule sababu ya school fees. Primary hakuna, hatafukuzwa. Kwa nini? Anafukuzwa aje? Na pesa iko 188 million. Si hata afadhali niseme nijenge tu ni na mambo ya education, mzazi ainuke. Sababu ukisaidiwa school fees, si stoko unaongeza kwa soko. Eh? Si ni kweli? So it only needs structural adjustment na tuone vile mambo ya education itaenda. Education hii ndio ita create employment kwa watu wetu. Sawa sawa. Tukija hiyo ni education. Tukija mambo ya employment, mtakuja watu watakuja na pesa mingi sana. Zitamwagwa. Na sasa usikule ukiitwa kula, lakini apeleka hapana, peleka nyumbani. Sababu itakula yako na ikule yako na itoe yako mpaka kwa mfuko. Wewe kula. Na hata ukipewa mingi niitie uniambie, Nguruna uko wapi? Kuja tukule kanyama hapa. Mimi nitakuja tukule. Lakini hiyo pesa usimix na yako, sababu hujui mahali imetoka. Sio ni pesa nyingine na sio inaitwa ni pesa ya damu. So wewe kula, lakini ujue wakati unakula hiyo pesa unaambia uvutie hiyo mtu. Anakupeleka wapi? Mimi hapa nimekuja nawaambia mahali nimesimama na mahali ninaenda, sitaki kwenda peke yangu, na ndio nimekuita hapa unisaidie hii safari tufike pamoja. Ni safari mrefu, Lakini tukishikana mikono tutaenda pamoja na tutafukuza mikora hapa. Tutafukuza watu wale wameficha mali yetu hapa, tuwafukuze. Na inahitaji mimi na wewe, and it is possible. Si ni kweli? It is possible. Kwa hivyo wengi watakuja waambie mambo ya employment. Watu wataandikwa kazi. The truth is, hakuna kampuni zinajengwa hapa mpya. Kwa hivyo itakuwa ni uo. Na mimi nakwambia ukweli. Nafasi za kazi tutazitengeneza sisi wenyewe. Na nimewambia njia moja ni kuingia katika education system. Ile kazi itafanywa na vijana hapa na wamama, itafungulia wengi barabara, si ndio? Alafu vijana wetu, sababu insecurity ni mingi. Nilisema mimi nitawaita kwa mtu, hata kama ni watu 500 hiyo vijana, nitawaita niketi na hawa chini. Si ni watoto wetu? Si wanaenda kudungana visu sababu hawana njia. We will sit down with them. Na nilisema tutaanza na hawa vijana 5 kutoka kwa every ward. Tuanze na hawa wadogo. Tuwatafutie njia ya kufanya, ya kuanzisha kazi ndogo ndogo zao, ili jioni aende nyumbani na mia yake ngapi? 5. Sasa mimi ni mfanyabiashara, si niko na akili? Kwa nini nizuie watu wetu wateseke? Katika hii CDF iko na Uwezo Fund ya 12 million shillings. Inaenda wapi? Hiyo ni pesa ya kusaidia vikundi kama ya vijana. Kwani akienda anunue vitunguu huko, si atapeleka kwa soko? Si atauza? Ataenda kupiga mtu kisu? Halafu kwa hivyo nafasi za kutengeneza nafasi za kazi ziko, ni njia inakosa ya kusaidia hawa vijana. Na nitawaita niwaambie, sasa mimi sitaki kusikia ati eneo langu watu wanadungwa visu. Hapana, hiyo tumekataa. Sina, nimeanza na hawa. Niwaambie simeanza na hawa vijana 25. Miezi ingine 6 nitachukua ingine 25. Watakuwa 50 hiyo mwaka. Vijana 50 watakuwa hata hao wameanza kuandika kijana mwingine. Hawa ni vijana tumewaondoa barabarani na tumewaondoa barabarani usiku. Wataanza kufanya kazi. Miaka ingine 5, si tutakuwa na karibu vijana 1000. Kwani wala unasumbua Nakuru County wamefika 500 kweli? Basi, si nakwambia there is a formula tukishirikiana ya kufanya kazi. Sorting out of vijana ni rahisi sana. Na tutawaambia mimi nitaita mpaka usiasi hapo. Hata UCPD. Hawa vijana sasa wasisumbuliwe. Na niwaambie mimi nikisikia mtu sasa amedunga mwingine kisu, si mimi unajijua? Nitakuwa na informers. Utachukuliwa kwenu asubuhi upelekwe kotini. Lakini kwanza tunawaita tukae chini tuongee na tukubaliane. Sawa sawa. Kwa hivyo mambo ya employment, I have a plan. Hii ingine watu ya 40 years and above, tutaketi chini na hawa. Tuchukue watu kama 10 tuwaende mahali training mahali. Yule mtu anaishi kwa kaplot ya 50 by 100. Tuulizane what can you do? Sababu sitaki mtu ambaye ako umri yangu from 40 years and above anisimamisha kwa barabara ati mtoto anataka school fees. Hapana. Lazima tuketi chini tuulizane kwa nini. Na sababu kuna mahali wengine wamesaidiwa na saa hii wengine wameomoka. Kwa nini hata mimi nisifanye hapa kwetu hivyo? Hawa wazee na wamama waomoke. Watateseka tu mwaka mmoja, mwaka wa pili atakuwa akikula kanyama kila siku. Sababu na hiyo biashara ataishi nayo the rest of her life or his life. Kwa hivyo ataenda training 1 week, alafu then from there tupangane na hawa. Hii ndio mtafanyiwa, enda tu nyumbani, endelea na kazi yako ya kawaida. Ni hivyo sasa utaanza kufanya. It will take another 8 to 1 year. After 1 year utakuwa sawa. Utakuwa sawa. Tuko pamoja sasa? Tumekava hiyo area. Mimi ni mambo ya security nimeongea na nimesema mambo ya public participation, hakuna kitu mimi nitafanya bila kuhusisha nyinyi pale mashinani. Mwananchi amesema nini na nini inahitajika. Sawa sawa. Nataka nyinyi mwenyewe mnasema, kama mnasema madarasa imetosha sasa tunataka maji. Kama huku Nyamarutu ni maji. Mzee wa nyama shida ni nini? Ni maji. Na hiyo nimesema hiyo miezi 6 hakuna kitu kingine itafanya. Ni mambo ya education na mambo especially mahali hakuna maji na security. Sawa sawa. Kwa hivyo ile kitu inafanya nisisitize mambo ya public participation.
Nikuwe na in touch na ground. Nini inaendelea pale? Na nilisema sababu niliambiwa na watu wengine, nilikutana na hawa. Mheshimiwa, tutakupea kiti. Lakini hii tabia kupandishia watu vioo. Mimi nasikia inapandishagwa. Inapandishagwa? Sasa mimi nilisema yangu mimi sitabadilisha. Nilisema ukija kwa ofisi pale unikose. Andikisha jina, sema ile shida ulikuwa unataka. Ukishaandika nitatumiwa na utapewa appointment. Kama ulikuwa hapo ni siku na shughuli na sikukuona, ama ukuje kwa ofisi na sikuweko, tafuta mahali nitasoma Jumapili, sababu saa zote nitakuwa nikisoma hapa. Na mimi nilisema na watu yangu nikawaambia, nimeruhusu wewe ukitaka kuniona na haukuniona katikati ya wiki, kuja kanisa tusome mahali nitakuwa, tukimaliza ibada tushughulike maneno yako. Ofisi yangu itakuwa kwa hiyo kanisa. Hata kama haendagi kanisa this time round watakuwa wakisia niko Catholic. Unasikia Abdara? Unajua wewe ni Muislamu sasa. Nasema hivyo kwa nini? Ili kila mtu nimpe nafasi. Nitakuwa nimefungu, kwa hivyo haitakuwa haja yangu kupandisha kioo. Si nimekupea nafasi mpaka Jumapili. Tusome ibada na wewe, nimalize, sasa niingie kwa gari. Nikwambie sasa niambie. Wewe ndio unaitwa fulani. Ulikuwa unataka hii. Ofisi yangu siko hapo. Wewe ni Monday tu naamkia ofisi, unashughulikiwa. Si nimemaliza? Monday utakuwa na shughuli na mimi? Hapana. Sawa sawa. Kwa hivyo it will be open. Ile ambayo inawezekana tukwambia hii inawezekana, lakini hii ingine haitawezekana, ama it is a process. Na tunaanza hiyo process pamoja. Na mimi nilisema watu yangu ukija kwa ofisi uangaliwe majira. Unajua kuna wamama kama huyu na kama sina tara hapo. Uangaliwe majira. Nilisema tu yeye afanyagi hivyo. Uangaliwe majira sababu umekuja na saddles ama umekuja bila viatu. Voti zote zilihesabiwa. Hata yule hakuwa na viatu, na yule alikuwa na sandals, na yule alikuwa na suit. Vote, it was a vote and it voted me in. Kwa hivyo mtu yote atakuwa treated fairly. Wewe ukikuwa treated vibaya, wewe sema tu ulifukuzwa. Huyo unajua mimi nafuta mtu na simu. Hakuna kitu kingine. Hapana, enda kwa ofisi because huyo mtu ambaye una assume, huyo mtu ambaye unakataa kuhudumia ndiye alifanya kalio hiyo ki. Kwa hivyo ahudumiwe vile wengine wanafanya nini? Wanahudumiwa. Sawa sawa. Mama na health, nilisema mimi singetaka mtu wetu, one of our own, akufie kwa nyumba sababu amekosa kufika hospitali. Health is devolved. Hiyo sio kazi yangu, si ni kweli? Lakini nilisema mimi nikiwa Nguruna nitajitolea, nitatoa ambulance mbili zitakaa pale kwa ofisi yangu. Na hizo, na najua naona kwa mitandao wakisema ati haiwezekani. Wewe uliona nikiangalia Nissan jana? Kwa mtu alileta Nissan niangalie. Nikaona hiyo haitaingiana na mambo ya ambulance. Sababu ni ndogo kiasi. I think you are a witness. Si ni kweli? Lakini nitatuma fundi yangu hakukuja aenda iangalie vizuri. Tuone measurement na nini. Unajua hii kitu inaenda na measurement. Nilisema mimi mwenyewe nikitanunua Nissan ngapi? Mbili, na itakuwa fully equipped na vitu za ambulance. Itakuwa stationed pale, ukipiga simu uko na mgonjwa. Sitaki wa mama wetu na vijana wetu Gen Z ati amepata mimba anabebwa na pikipiki na ako na mtoto anataka kuzaa. Sio ni makosa? Naona ndugu yangu bwana anacheka sana. Uko na mama? Kwa hivyo hata bebwa na tukutuku na hata bebwa na hiyo magari tutapea vijana waendeshe. Kwani Nissan moja ni pesa ngapi? Hata nisema mimi nitatafuta Nissan, hata pengine Mungu akinipea pesa nitatafuta before 2027 ndio watu waone this is a reality.
Sio ati mimi naongea mambo ambayo haiwezekani. Ili wewe ukipe, na hiyo Nissan itakuwa na mafuta, hautaitishwa pesa ya mafuta. Wewe ni simu provided unaishi Nakuru Town East. Ikipita hapo siko na itakuwa na car tracking. Hiyo dereva tunafuta siku hiyo. Hiyo ni ya kusunguka. Inakufikisha hapa PGH. PGH wakiona mgonjwa imewalemea, ikiwa ni Nairobi iko na mafuta ya kufika nini? Nairobi. Inakupeana Nairobi, inarudi. Ikisemekana ni Eldoret inakupeleka Eldoret, inarudi. Hiyo ndio itakuwa kazi yake. Tuko na nafasi ya watu ngapi mchana? Vijana wanne. Kuna wa mchana na kuna wa usiku. Hiyo hatutaandika wazee, hapana. Tutaandika wasichana wawili na vijana wawili. Nasema hivyo kwa sababu ya nini? Rasilimali ile iko hapa inatosha to run this constituency ikuwe model, ikuwe a model town. Na imagine tunaitwa city. Insecurity, hata huwezi toka hapa town uende Kivubini saa 4 ya usiku. Si ni kweli?
Ni kweli.
Hawezi. Tunataka kuondoa hiyo. Kwa hivyo mimi nikawaita leo ili niwaulize tu very very simple question. Mtakubali? Halo?
Kijana, ngoja kwanza kidogo tumalize.
Na uchamshe, ulete chips bali ambayo iko na nini mzuri bwana. Hapana, leta vitu inatoa kwa fridge. Sasa nimekuja hapa ndio sasa niwaombe jambo moja. Mtakubali nimewape vision yangu. Mahali tuko na mahali tunaenda. Kitabu cha Hagai kinasema, andika maono yako na herufi kubwa, anayeenda na farasi ayasome yale maono, uyaandike kwa herufi kubwa, ili aendaye na farasi aweze kuyasoma. Nimwape maono, mumeyasoma, mumeyaelewa, mtanisaidia. That is the question. Mtanisaidia kwenda safari hii ya kufika pale 2027. That is the question. Mtanisaidia, mtakubali tutembee pamoja mpaka tufike pale mwisho? Nataka nione kwa mkono kama umekubali. Mimi naona wengine wana huyu anaitwaje? Huyu dada wetu anaitwaje? Etagwo.
Otrisa.